Mwanaanga wa Marekani sasa atarejea duniani baada ya kuhofia kwamba lifti yake ya Urusi huenda isifanikiwe. Awali ilidhaniwa Mark Vande Hei, ambaye amekuwa anga za juu kwa siku 355, huenda akaachwa nyuma na chombo cha ISS kutokana na mvutano mkali uliotokea kufuatia hatua ya Urusi kuvamia Ukraine. Lakini imebainika kuwa atasafiri kwa kutumia chombo cha Urusi hadi Kazakhstan. Marekani huyo na Warusi wawili watasafirishwa hadi duniani.
Na wahakikishia kuwa Mark anakuja nyumbani. Tumewasiliana na wenzetu wa Urusi, hakuna mashaka yoyote kuhusiana na hilo.
Joel Montalbano, meneja wa mpango wa NASA wa kituo cha kimataifa cha anga za juu, amesema. Alikiri kusema kuwa
walikuwa na ufahamu wa kile kinachoendelea duniani, lakini bado wanafanya kazi pamoja.
Chini ya sheria ya kimataifa ya anga za juu, wanaanga kutoka mataifa yote lazima watoe msaada wowote unaowezekana kwa wanaanga wengine inapohitajika, ikiwa ni pamoja na kutua kwa dharura katika nchi ya kigeni au baharini. Hii ni kutoka kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia.